Akuchelea kutafunwa na mnyama, alisema hapana, mimi siogopi simba, ninayemwogopa mimi ni Allah. Naona haya ifike mahala naogopa kitu badala ya kumwogopa aliyoumba. Kwake ilikuwa nafsi yake ipo hivyo. Siku moja Ibn Abi Al-Hudhail rahimahullah alisema, inni la atakallam hatta akhsha Allah wa askutu hatta akhsha Allah. Na nyamaza hivi, la atakallam, sizungumzi chochote mpaka naogopa kwa Allah. Lakini inafika mahala anajizuia, ananyamaza kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaponyamaza anaona, hapa ninaponyamaza kweli Allah hatonichukulia hatua. Na anapoongea anafikiria hili ninaloliongea lina uzito gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani wenzetu walivyokuwa wakimwogopa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuna kila sababu ya kukithirisha kumwogopa Allah kwa kumuomba Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndipo pakulia kwa Allah ya kwamba tuondoke na hiyo hali tusije kutumbukia katika shimo lake. Allahumma sallimna minan nar, Allahumma sallimna minan nar, Allahumma sallimna minan nar. Haya ni maneno tutakiwa tuishi nayo kumuomba Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Saha anna Zurara bin Auf, imepokelewa kwamba Zurara bin Auf rahimahullah annahu qaraa, siku moja alisoma, falamma qaraa fi salati alfajri, aliposoma ndani ya sala yake alfajiri, fa idha nukira fi naqur, fa idha nukira fi naqur, litapopulizwa baragumu, patapopulizwa parapanda, huyu bwana Zurara bin Auf kharra mayitan, alikuta ameanguka na papo hapo kupoteza maisha. Kwa nini? Hofu yake kumwogopa Allah na kuiogopa siku ya Kiyama, akajikuta hapana, ameporomoka chini na kupoteza maisha. Mara ngapi twasikia aya za Allah zielezazo moto? Tunaelezwa mangapi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya waliotutangulia katika wale waliomwasi Allah subhanahu, lakini bado nafsi zetu zimetuama na kuona ni hali ya kawaida. Huyu bwana aliporomoka chini na kupoteza maisha mara baada ya kusomewa fa idha nukira fi naqur. Mtu mmoja anaitwa Dhihak bin Mazahim rahimahullah, idha amsa baka, kila ikifika jioni anaonekana analia. Fayuqalu la, akaambiwa mbona unalia? Sababu inayokuliza ni nini? Fayaqul la adri ma sa'ida al-yawm min amali, kinachoniliza leo sijui jioni ya leo matendo yangu yaliyoenda kwa Allah ni yapi. La adri ma sa'ida al-yawm min amali, ni yapi katika matendo yangu niliyoyafanya aliyopelekewa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lipi limeenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini sisi twayafanya kuyafanya, wala hatutafakari kile ambacho kinaenda kuwasilishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwogopa Allah azza wa jalla, na hasa tukizingatia tumo ndani ya kipindi maalumu cha kutengeneza nafsi zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummu Muhammad bin Ka'b al-Quradhi alikaa na kumwambia mwanawe, ya bunayya Laula anni a'rifuka tayyiban saghiran wa kabiran, kosa mimi kukujua wewe udogo wako na ukubwa wako, la qultu annaka adhnabta dhanban mubiqan, mwanangu nimekulea mwenyewe na kujua nilivyokulea, najua mema yako, najua maisha yako ya utotoni na ukubwani mwako, lakini kosa kukujua, la qultu annaka adhnabta dhanban mubiqan, nikikwambia mwanangu una dhambi kubwa umeitenda. Lima araka tasnaa binafsika, kwa kile ninachokuona unachokifanya. Qala ya amma ya umma, Muhammad bin Ka'b al-Quradhi amwambia mama yake ya kwamba wama yuamminunani, kipi kitachoniweka salama, an yakuna Allahu kad ittala alayya wa ana fi ba'dhi dhunubi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiona na baadhi ya madhambi. Fabimuktani waqal, akawa amenichukia mimi akanambia, idhhabu la aghfiru laka, nenda sitakusamehe kwa madhambi haya niliyokuona nayo. Ma anna ajaib alqur'ani taridu bi ala umurin hatta akuna liyafdhiya al-layl wa lam afragha min hajati. Subhanallah, muda wote akawa anautumia kusomea Qur'an, muda wote anakaa kufikiria yale ambayo ameyawasilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuna wajibu wa kutengeneza nafsi zetu, kuona hapa tulipo tumefikia kiwango gani cha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ifike mahala utazame ya kwamba nini zaidi cha kukiogopa zaidi ya kumwogopa Allah azza wa jalla, kulikoni kwamba tukaanza kufikiria uoga wa kuwaogopa wanadamu, kuogopea maisha. Yani leo mzazi yupo tayari kumsomesha mwanawe kwa gharama kubwa, kwa kuchelea mwanangu maisha atakuja kuishi maisha ya tabu sana. Lakini je, pamewekezwa kwa huyu mtoto imani ya kumwogopa Allah maisha ya baada ya, au yeye mwenyewe amejiandalia maisha gani baada ya? Hofu hiyo haipo katika maisha yetu tulikuwa nayo. Ndugu zangu, kumalizia, Abi Jaafar anasema dakhaltu ala Yunus bin Eid bin Abid ayama Eid al-Adha. Huyu bwana aliingia kwa Yunus masiku ya ile Eid al-Hajj. Faqala, alipoingia akaambiwa khudh lana kadha wa kadha min shat, chukua mbuzi huyu, mbuzi huyu, mbuzi huyu. Thumma qal, kisha akasema wallahi ma arahu yataqabbalu minni shay'un kad khashitu an akuna min ahli an-nar. Anasema katika haya sioni chochote, kama kuna jambo hasa Allah subhanahu wa ta'ala amelipokea, kwani mimi nachelea, nawezekana kwamba nikawa ni katika watu wa motoni. Subhanallah. Ndugu yangu, usijiaminishe na funga ulio nayo ukajiona ya kwamba umefanikiwa. Fikiria namna ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik.